Baraza Kuu la Biashara Taifa, ambapo kama mnakumbuka Mheshimiwa Rais katika kikao kile aliagiza kwamba wizara zikutane na sekta husika kwa ajili ya kusikiliza changamoto ambazo zipo katika sekta hizo, lakini vile vile kupokea maoni na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukaboresha hizi sekta, sio tu katika swala la utoaji wa huduma, lakini vile vile katika usimamizi na utekelezaji mzuri wa sheria za kazi. Hivi karibuni tulitoa circular kupitia kamisheni, na mimi mwenyewe kama waziri ambaye anahusika na masuala ya kazi tulitoa taarifa ya kima kipya cha chini cha mshahara. Imepokelewa kwa namna tofauti katika kila sekta, lakini tangu tulipotoa circular ile tumekuja kupokea malalamiko mengi sana kuhusu utekelezaji wa yale maagizo. Na tufahamu kwamba maagizo ya serikali ama sheria maana yake inahitaji kufuatwa. Serikali ikishasema kwamba sheria sasa hivi iko hivi, maana yake hiyo inakuwa haina mjadala, inatakiwa ifuatwe. Kama kuna tatizo, kuna taratibu zake vile vile za kuweza kukaa kwa pamoja ili kuona namna gani bora tunaweza tukatekeleza kile ambacho kimeagizwa kwa mujibu wa sheria. Sasa swala la kima cha chini ni jambo moja tu ambalo limekuja kuibua mambo mengine mengi sana kama changamoto, na huu ndo msingi hasa wa hichi kikao. Lakini kuna yale mambo mengine ambayo ni wajibu kwa mwajiri kwenda kwa mwajiriwa wake, nayo pia tumekuja kuyakuta kwamba kuna mapungufu mengi sana, mengi mno, kiasi cha kwamba hata imani kwa vijana wetu dhidi ya serikali, lakini dhidi ya nyinyi kama waajiri imeshuka sana. Sasa kile kilio kimekuwepo kwa muda mrefu, na tumeona kwamba tutumie fursa hii tuanze na hizi sekta tatu ili tuweze kuwekana sawa kwanza hapa, alafu baadaye tutakuwa tuna mwendelezo wa haya mengine ambayo yako mbeleni kwetu. Tukaweka misingi mizuri na imara ya kusimamia sheria yetu ya kazi kama ambavyo inavyotutaka kikatiba kwenye Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.